Ipo shoga yangu.
Aya, vipi mbona kubebana?
Wewe ulinishauri nini?
Ehe.
Ule ushauri ulionipa nilufanyia kazi.
Ehe.
Haya masharti ya mganga.
Kwa hiyo mganga akakwambia umbebe?
Mganga amenipa dawa. Hivyo hapa unavyokuta nimempulizia dawa.
Ehe.
Amelala hapa kama ndondocha.
Wacha.
Upo. Hivyo unavyoniona hapa nimebeba kilomita 20. Namalizia tena kilomita 20.
Makubwa haya. Kwa hiyo mganga katafuta masharti yote na kukwambia kazi ya umbebe kila muda.
Ndiyo.
Eh. Ukistaajabu ya Musa utakuta Farao. Kwa hiyo masharti yote mganga hajaona mbebane mgongoni.
Ndiyo.
Haya.
Sio mdogo wangu, nafuatilia sana maisha yako. We bado unasoma, achana na mambo mengine. Najua kwamba unatembea na nonga, kwa hiyo Siwa, nakuomba soma. Naona mimi mwenzio nimesoma, lakini hiyo nafasi nimeipoteza. Sasa hivi najutia kupoteza nafasi yangu. Nakuomba Siwa, soma, achana na wanaume. Umenielewa Siwa?
Hivi we dada, umeacha kufuatilia maisha yako wewe mwenyewe. Mimi mwenzako nishafanikiwa. Wewe ushafeli. Kwa hiyo niache na nonga yangu. Tunapendana. Haya kuhusu maisha yangu. Jishue basi.
Tuwe watoto bora shuleni paka nyumbani, acheni hizo sigara, shikeni peni darasani. Wadada huko kudanga, kaa kujua kuna mwisho, watakubonda bonda, mwisho wakutupie huko.
Mama mimi nimekuja. Lakini ujio wangu nileta hapa zile dawa ambazo ulionipa zimeisha. Lakini nilikuwa nakuomba unibadilishie zile dawa. Unipe dawa nyingine. Maana zile dawa za kumbeba zinanichosha.
Kwa hiyo nikubadilishie dawa bure tu? Hela dawa nilizokupa hazijakusaidia?
Zimenisaidia.
Kwa hiyo niwe nakupa tu dawa za bure, au sio? Sasa ninachokuomba wewe, kama utambeba, kama utamfanya nini, nyi kabebaneni mpaka mwenu ishe. Hapa mimi sikubadilishii dawa mpaka unimalizie hela yangu. Nahisi umenielewa.
Mimi hela yako nitakumalizia, lakini nilikuwa naomba kwanza unibadilishie dawa.
Siwezi kubadilisha, wewe nenda kambebe.
Sasa dawa zimeisha.
Lengo si upendwe.
Ndio sasa.
Tuliagana fedha. Siku hizi hamna cha bure ndugu yangu. Wewe mwenyewe hujajiamini ukasema tutengeneze ili upate. Umepata kunilipa unaona shida. Nenda dadangu. Hamna hata mti wa bure hapa mjini. Wewe ushaona kuna miti ya kwenda kuchimba hapa? Naisafiria.
Mama unanichosha.
Wewe unaona unichosha mimi kwa sababu mafanikio si umeyaona?
Ndio.
Basi pigia mstari jibu.
Hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama miondoko yako ya hapa shuleni. Hautamani kuwasaidia wazazi wako, hautamani kuwasaidia ndugu zako. Kwa nini husomi? Kwa nini mwanamke uwe wewe tu, yaani shule nzima wewe tu ndio huwa unasemwa vibaya na walimu? Kwa nini usiwe mfano wa kuigwa? Mimi nimekuita hapa kama mzazi, ingawa ni mwalimu wako, nataka niongee na wewe kama mzazi. Wewe ni mdogo wangu, tamani kufika mbali. Elimu haina uchawi. Soma. Utaki kuwa daktari, utaki kuwa pilot, utaki kuwa rais, utaki kuwa waziri, mbunge. Soma uje kuwasaidia wazazi wako. Angalia hapa ni kijijini, mnaishi katika maisha ya tabu kabisa. Kwani usisome? Unapata makundi ambayo yakusaidia, achana nayo, pata makundi mazuri ya kusoma. Amini lolote ambalo unalipanga maishani mwako linaweza likafanikiwa. Acha kuwa mwanafunzi mtukutu. Wewe ni msichana, nataka uwe msichana wa kuigwa hapa shuleni. Huu ni wa nini? Changamoto ni nini inayokusumbua?
Changamoto za maisha mwalimu.
Changamoto za maisha haziishagi. Hata mimi unaponiona ni mwalimu wako, lakini bado na changamoto. Soma, changamoto haziishi. Ni bora uendelee kusoma ili uweze kuwa na maisha yako baadaye, ili uzitatue changamoto. Hizo changamoto zinaisha unapozitatua.
Hapana.
Uhuni unakusaidia kutatua changamoto.
Hapana.
Sasa kwa nini usibaki njia kuu? Soma, utamani kuwa wa kwanza darasani.
Natamani.
Nataka uwe mfano wa kuigwa sasa. Kuanzia leo natumaini matokeo yako yataanza kubadilika. Nimeongea hivi naumia kwa sababu tangu nimefika shule hii we ni mtukutu, alafu ni msichana.
Usifate makundi ambayo unaona kabisa hayakujengei chochote katika maisha yako. Umenielewa? Soma, penda shule, maswali magumu niletee, nitakusaidia. Kukiwa na changamoto yoyote, bwana mwalimu, mimi swali hili limenishinda. Mwalimu, na changamoto fulani, nitakusaidia. Wewe bado binti mdogo sana. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Achana na makundi ya uni. Naanza kukukanya wewe, afu baadaye nitafuata kosi lako. Rudi darasa. Mama, jana nimekuja, sasa nimekuja haraka haraka, nina shughuli zangu, lakini naomba nikusikilize.
Bwana yule msichana leo alikuja tena epi. Alipokuja hapa akataka nije kummalizia dawa zake. Nilichokisema mimi siwezi kummalizia dawa bila kunimalizia hela yangu. Nipe hela yangu. Yeye kaniambia mimi hela sina. Nikamwambia basi kama hela huna basi nenda. Kwa hiyo mimi nimemfukuza kaondoka.
Sasa mama, hapo naona umelifanya jambo la maana, kwa sababu sisi tunachoangalia ni hela.
Ndio.
Sasa kama hela tunamsaidiaje?
Ndio maana nikaamua kumfukuza.
Sasa ninachoona mama hapa cha kufanya ni bora mimi niende nikamwambie ukweli, au wewe unaonaje?
Hilo halina tatizo lolote. Wewe nenda kamwambia ukweli ajitambue. Hakuna mapenzi ya ushirikina na hakuna mapenzi ya uganga. Wewe kamwambia ukweli, habari iishi.
Bora nikamwambie tu ukweli ili ajue, kwa sababu ila nimemfaidi, kanibeba bwana.
Ah.
Kanibeba yule mtoto, usifanye masiara. Wiki nzima mimi nabebwa asubuhi na jioni.
Wapi?
Sio tungempa taka wiki tena kamoja.
Ah, muone imani.
Nikamwambia tu kwamba imeisha eh.
Hiyo bwana imeisha, ajitambue.
Sasa mimi naenda kumuumbua. Yaani hapa mguu hapa nikitoka naenda mfuata, naenda kumwambia akukasirikia wapi, kwa nini naamini ushirikina?
Sijui atanikasirikia mimi huyu.
Ili ni funzo kwa watu wengine. Ataka kuniloga mimi ni sauko wangu kisa si upumbavu.
Tena ujinga wa kutosha. Haya bwana.
Haya mama, nashukuru bwana.
Mbona kuja umenuna vipi?
Mimi nataka nijue kitu hiki.
Kimoja.
Unanipenda unipendi?
Sasa maswali unayoniuliza mpenzi wangu nashindwa kukuelewa. Wewe unajua mimi ninavyokupenda na wewe unavyonipenda mimi. Wewe unaniuliza maswali kama hayo kweli?
Sawa. Na wewe unaamini kama mimi nakupenda, si ndio?
Ndio.
Nipe dawa nyingine.
Eh?
Nipe dawa nyingine.
Ina maana nawe unajua.
Nisijue vipi? Wewe unaniona mimi chizi? Unavyonipulizia dawa unanibeba mgongoni unafikiri mimi sijui? Unavyopiga push up unafikiri taarifa zako sina? Sasa nakwambiaje, mimi najua kila kitu unachokifanya. Hadi kwa huyo mganga unaenda, najua.
Kumbe yule mama mshenzi.
Sio mshenzi, hata wewe mwenyewe ni mshenzi. Wewe huwezi kufanya kitu chochote bila kujitumia nguvu zako mwenyewe. Unaamini kwamba ushirikina? Wewe unaamini mapenzi yanaenda kwa ushirikina? Kwa hiyo umeamua mimi uniloge, nisahau ndugu zangu, niwe na kuwaza wewe. Unataka mimi uniloge, mshahara wangu niwe nakupa wewe. Unataka mimi uniloge, nisahau kitu chochote, nisisikilize la mtu, niwe nakusikiza wewe, si ndio? Taarifa zako ninazo. Na hicho ulichokuwa unakifanya tulikuwa tunakijua. Na pale hakukuwa na mganga yote, tulikuwa tunakutapeli kwa sababu akili zako wewe hazijakaa sawa.
Mimi nilikuwa nafanya vile sio kwamba ni yangu, labda usiwasahau ndugu zako mpenzi wangu. Mimi nilikuwa nataka tu uwe unanipenda mimi peke yangu. Si unajua hapa kijijini kuna wasichana wengi. Yaani nilikuwa sina nia mbaya na wewe mpenzi wangu. Wewe mimi nilichokuwa nakuomba mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Kaa kwanza hapo utaniuzi. Mimi cha kukushauri, mapenzi hayaendeshwi na uchawi wala kulogwa. Mapenzi yanaendeshwa na vitu vya kweli na kumcha Mungu wako. Sali swali. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi ni jinsi gani ninavyokupenda. Sikutumwa na mtu wala sikuenda kuloga ili nikupate.
Ndio.
Wewe mwenyewe ulitakiwa ufanye vilivyo vyema ili mimi niendelee kukupenda. Sio kwenda kuniloga kwa kupuliziwa madawa. Mapenzi hayaendeshwi hivyo. Sasa hili ni funzo, lakini kuna kitu nitakufanyia.
Sasa mbona unaondoka? Ndio umenisamehe?
Tulia.
Mpaka sisi tumeshangaa yani. Kwa hiyo hatuamini ulichofanya.
Kwa nini namuamini sasa?
Unaona? Uhuni tumefanya wote. Yaani darasani mwanzo ulikuwa unatoka wa mwisho, sio ulikuwa kizibo. Naona walimu wote yani mambo yote machafu unajua wewe, lakini imetushangaza kwenye mtihani huu sio wewe. Umeshika nafasi ya pili kweli. Sio au umegelezea wewe?
Hamna. Nimeamua nikae nisome. Tumeshauriana na walimu, walimu wamenishauri nisome. Nimeamua sasa hivi nisome. Na kama mnaona naongopea, kama kuna maswali yoyote yanawashinda, nileteni nawasovia vizuri.
Oa mwanangu. Yaani Siwa kaamua. Wahenga anasema kwamba kwenye nia kuna njia. Siwa na kitu atafika mbali. Mpaka anatuambia tupeleke maswali kwake. Ni shida.
Da. Siwa. Basi poa, haina shida. Tomorrow.
Haya jamani.
Haya, sawa, tomorrow kesho.
Baadaye basi.
Usige usela, usela una nini? Kama hujakuwa kuli utaishia gerezani. Tuwe watoto bora shuleni paka nyumbani, acheni hizo sigara, shikeni peni darasani.
Sasa hizi bibi.
Salama vipi?
Poa, shikamoo.
Za shule?
Salama.
Mbona mmechelewa sana leo shuleni?
Tuko kuna kazi tulipewa na walimu tufanye. Lakini bibi, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kabla sijaingia ndani.
Kitu gani tena wewe?
Bibi, nilikuwa nataka tuachane na masuala ya uchawi. Uchawi hauna degree. Nilikuwa nataka nikae chini nisome mradi nikusaidie wewe na baba.
Unasemaje? Hebu rudia tena kwanza.